Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club siku ya leo. Fahamu klabu ya soka ya Simba kwa sasa wapo katika maboresho ya kikosi chao kuelekea katika msimu ujao wa mwaka 2025 2026. Ili klabu ya soka ya Simba waweze kufanya maboresho ya kusajili wachezaji wapya, basi kwa upande mwingine ni lazima kuna nyota ambao watakwenda kuachwa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba wakiwa ni wazao na wale wa kimataifa, ili kuweza kupisha nafasi kwa wachezaji wengine kuweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba kwa mapendekezo ya kocha mkuu. Hapa tukienda kumwongelea mtaalam Fadlu Davids ambaye kwa sasa ndiye ambaye amepewa jukumu la kupendekeza wachezaji ambao wataenda nao msimu ujao wa mwaka 2025 2026 na ile orodha ya wachezaji ambao anataka wasajiliwe ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Sasa siku ya leo klabu ya soka ya Simba wameweza kutangaza kwamba kuna jambo kubwa litakwenda kutokea ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Sasa kwa mujibu wa utafiti ambao tumeweza kuupata siku ya leo, jambo kubwa ambalo linakwenda kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba ni kwamba Simba watakwenda kutangaza orodha ile wachezaji ambao kwa upande mwingine wanakwenda kuachwa ndani ya kikosi hiko. Mpaka hivi sasa tunavyoongea, tayari klabu ya soka ya Simba wameweza kuthibitisha kuachana na golikipa Aishi Manula, yani tayari amepewa thank you na amejiunga na klabu ya soka ya Azam Football Club. Bila kusahau klabu ya soka ya Simba Sports Club wameweza kumpa thank you mchezaji anayofahamika kwa jina la Fabrice Luamba Ngoma ambaye naye pia amemaliza mkataba na klabu ya soka ya Simba. Bila kusahau kiungo Omar Omar amejiunga na klabu ya soka ya Mashujaa kwa mkopo wa mwaka mmoja mara baada ya mchezaji huyo kutokupenya katika kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Nyota mwingine ambaye Simba wamempa mkono wa kwaheri ni beki kitasa Hussein Kazi ambaye kwa upande mwingine amemaliza mkataba na klabu ya soka ya Simba na Simba Sports Club wameweza kumpa mkono wa kwaheri. Lakini bila kumsahau fullback wa kushoto raia wa Burkina Faso, hapa tukienda kumwongelea mchezaji anayefahamika kwa jina la Valentino Mane, pia tunaona ameweza kuthibitisha kuvunja mkataba na klabu ya soka ya Simba kwa makubaliano ya pande mbili, ni kutokana na mchezaji huyo kukosa nafasi ya kucheza mara kwa mara ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Bila kusahau klabu ya soka ya Simba, kwa mujibu wa taarifa zilizopo ni kwamba wamepanga kuachana na fullback wa kulia, hapa tukienda kumwongelea Kelvin Kijil ambaye naye pia ameshindwa kupata nafasi ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Lakini taarifa za ndani kabisa ni kwamba Simba wamepanga kuachana na kiungo raia wa Afrika ya Kati, na hapa tukienda kumwongelea mchezaji Debora Fernandes Mavambo ambaye naye pia kwa upande mwingine tunaona kwa mujibu wa mapendekezo ya kocha kwamba hatakuwa sehemu ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kuelekea katika msimu ujao mwaka 2025 2026. Vile vile Simba Sports Club kuna uwezekano mkubwa wakaachana na mchezaji anayofahamika kwa jina la Leonel Christian Ateba Mbida kwa kile kinachodaiwa kwamba nyota huyo hayupo sehemu ya mipango ya klabu ya soka Simba. Ndio maana Simba wameweza kuingia sokoni kwa ajili ya kumtafuta mshambuliaji mwingine ambaye atakwenda kuvaa viatu vyake akisaidiana na mchezaji Steve Dese Mukwala ambaye gari lake limewaka. Vile vile Simba Sports Club, taarifa ni kwamba wameachana na golikipa Hussein Abeli mara baada ya kumaliza mkataba wake na klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo kwa sasa kinachoendelea ndani ya klabu ya soka ya Simba ni fagio, ambapo fagio hili moja kwa moja linakwenda kusafisha wale wachezaji ambao hawapo sehemu ya mipango ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kuelekea katika msimu ujao wa mwaka 2025 2026. Na tayari kuna baadhi ya viongozi wa Simba wameanza kufanya scouting kwa ajili ya kusaka wachezaji wapya ambao moja kwa moja watakwenda kuziba zile nafasi za wale wachezaji ambao wanaachwa na Simba Sports Club. Mpaka sasa wachezaji wa kigeni wenye uhakika wa kusalia Simba ni Mukwala, mchezaji anaofahamika kwa jina la Musa Kamara Pinpin, bila kusahau mchezaji Che Malone Fondoh naye pia anakwenda kusalia Simba, bila kumsahau mchezaji mwingine ni Elie Mpanzu, Joshua Mutale na beki Chamou Karaboue. Hawa ndio wachezaji pekee wa kigeni wenye uhakika wa kusalia ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Hebu bwana, nini maoni, mtazamo kwa hiki ambacho kinafanya ndani ya klabu ya soka ya Simba? Unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kushare nasi maoni yako. Je, kwa upande wako wewe ni wachezaji gani ambao unatamani kuwaona wakiondoka zaidi ndani ya kikosi cha Simba? Toa maoni katika comment na tutakuja kuyasoma maoni yako.